Mahali ambayo imeharibika.
The residents of Shakahola village in Chakama location, Magharibi sub-county, have decried over the elephant invasion of their farms and villages. The locals, led by their area MCA Simon Zia, said it was unfortunate that they are now forced to live miserable lives. They spoke after witnessing the construction of a new road that links the village from the Malindi Highway. The residents claim the situation is so desperate that the men no longer sleep in their homes, instead spend time in farms protecting their crops from destruction by the beasts. Now, bordering Tsavo East National Park, Chakama Shakahola in Adu Ward has witnessed a surge in the number of elephants straying from the park to their farms and villages.
Basi hata kama tuko huku ni kwetu, lakini tukiingia mundani kwa kulima, kama tumeingia shambani tunalima vile vile, lazima uwe unalala huko shambani, lakini ukikosekana kulala huko shambani hutapata chochote kabisa. Wanakuja na wanakula hayo mahindi yote, kama ni mboga wanakula. Sasa tukifikiria hivi tutakuwa hivyo mpaka lini? Na hao wanyama wa pori wako na mahali pao ambako ni huko Tsavo, lakini wamefunguliwa huko, wanaingia katika mashamba yetu. Na wewe mwanadamu ukienda kumuua ndovu, ni lazima watatafutwa, hata kama ni watoto wadogo watakuja wapigwe boma lako, lakini huyo akiua mtu, serikali hawatashughulika kabisa.
Mambo ya ndovu ndiye inatukulia mahindi, na sisi tunang'ang'ana kabisa kama wakazi wa huku. Ni kwa kuwa sisi ni waoga sana, tungekuwa sasa tumeshachukua sheria mikononi, lakini tunaambiwa angalieni, tumieni sheria, msiue hii wanyama. Na tunajua ndovu moja akiuliwa huku hakuna kulalika, lakini mahali tunaendelea kufikia sasa, tunalima, watoto wetu wanafukuzwa shule, mahindi yote inaenda nao wa ndovu.
Hii sehemu ya huku Chakama na Shakahola kidogo wamepungua, lakini kuanzia Katsuhanzala kuenda Kisiki, Katandahekei, Mchekenzi, Ruruma, Kulalu na Bakai, sehemu ya Garisemuke huko kote, hata leo wameweza kuingia kwa mashamba wakisumbua sana. Kwa hivyo mimi ni ombi langu kwa waziri muhusika wa utalii, hawa wanyama waweze kutolewa mara moja, kwa sababu haitakuwa ni vyema mwananchi hapa sasa anajihangaisha kulima na kupata mazao, halafu baadaye mnyama anatoka huko na kuingia huku. Hakuna hata siku mwananchi alitoka hapa na kuenda kulima katika park yao kule nini Tsavo, hakuna. Lakini ni mnyama ndiye ambaye amevunja ukingo huko, ameingia kwa shamba la mwananchi huko.
Now, a group of youth from Uasin Gishu County have been awarded one